Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi naitwa Harmonize, Konde Boy, Jeshi, siku hizi wanita Tembo pia. Kwanza kabisa ni washukuru wote waandishi wa habari na wote ambao wanafuatilia sasa hivi tuko live kupitia TVE Tanzania. Lakini pia nivishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa. Siwezi kumention moja moja, lakini all in all naweza kusema kwamba tunatambua uwepo wenu na tunashukuru sana kwa kuitikia wito wa kijana wenu au wa taasisi au kampuni Konde Gang. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu ambao wametoka kujitambulisha na wengine kutambulishwa. Ikiwemo Beauty hapa Mari Mjerumani aka hujajitambulisha vizuri.
German machine.
Hujajitambulisha vizuri, malizia kabisa Kontawa.
Kontawa.
Lakini pili, ni wasalimu ndugu zangu wa Dodoma, niwaambie tu kwamba tarehe 8 basi tunaenda kuandika historia nyingine. Konde Gang team nzima, mimi Harmonize, Ibra na wasanii wengine, kaka zangu, dada zangu ambao tutakuwa tunashirikiana pamoja, tutafika inshallah kwa majaliwa tarehe 6 tutakuwa tuko mjini Alhamis ili kujiandaa vizuri, basi ifikapo Jumamosi tukutane pale Jamhuri Stadium, kila mtu akiwa na energy ya kutosha, tukiwa tunakunywa sauna zetu ili tuburudike. Twende kwenye agenda. Nisingependa kupoteza muda sana kwa sababu jua nalo linapiga. Agenda kuu iliyotufanya tuwaite leo, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hii siku ya leo ambayo nilikuwa nikiisubiri na kuiota siku nyingi sana. Mimi ni msanii na kila msanii anakuwa na ndoto yake, na baadhi ya ndoto zangu ni kuona sanaa ya Kitanzania inakuwa na kufika pale ambapo huenda wasanii wengi huwa tunatamani. Tunashukuru sana kaka zetu, dada zetu ambao wametoka nayo sanaa mbali, wamekuwa wakifanya activities na matukio tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tumekuwa inspired. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu ambao tunaungana kwa namna moja ama nyingine kulisukuma gurudumu kwa wakati huu na kuzikimbia ndoto zetu. Na ndoto nyingi, lakini hii ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie ifike siku niweze kuifanya. Nilikuwa nikiwaza au nilikuwa nikiwish siku moja kufanya tamasha kubwa sana ambalo litachukua watu wengi mno, lakini pia sio tamasha tu, ni tamasha ambalo kila atakayefika awe mwenye furaha, kuanzia msanii na kuanzia na mpaka shabiki. Lakini pia tamasha ambalo litampa nafasi msanii kuperform mpaka yeye mwenyewe aseme basi inatosha. Mara nyingi tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti, lakini time kidogo inakuwa ni changamoto kwa wasanii ikiwemo mimi mwenyewe pia. Ukifuatilia kiundani, mimi na nyimbo ambazo kila mtu ambaye anaifahamu, yani kila wimbo ambao ukipigwa unafahamu wimbo fulani, sio chini ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo ukipiga mahesabu nyimbo 51 ili uweze kuperform vizuri, kila mtu a feel the performance, lazima uchukue masaa 4 au mpaka 3.5. So hii ni ndoto yangu kufanya tamasha la aina hiyo, na leo nina furaha kuambia kwamba inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha ambalo linaitwa Harmonize Carnival, litafanyika Uhuru Stadium. Mabibi na mabwana, makofi kidogo tafadhali. So tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tamasha litafanyika Uhuru Stadium tarehe 28 hapa hapa jijini Dar es Salaam. So nichukue nafasi hii kushukuru management yangu, lakini pia wasanii wenzangu, lakini pia uongozi, I mean serikali, lakini pia wamiliki wa uwanja wa Uhuru kwa kutupa permission na kutuambia basi kwa baraka zote tunakukaribisha uweze kufanya hili tamasha. Lakini sambamba na hilo, tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kufanikiwa bila kuwa na media tofauti tofauti, na media ninazozungumzia ni hizi hapa ambazo ziko hapa mbele zetu tunaziona. Lakini pia tamasha haliwezi kukamilika bila wananchi kuwa tayari na kusupport na kusema we do this. So wananchi ni hao ambao wanaangalia sasa hivi, wanatuangalia sasa hivi, ni nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi. Ni nafasi kuu, ni nafasi kubwa sana ambayo tunaitegemea kufanikisha hili tamasha. Lakini pia Sambamba na kutambua mchango wa media zote ambazo tunaamini bila wao hatuwezi kufanikisha tamasha. Ili kulifanya tamasha lifanyike kiurahisi zaidi, lazima kuwe na usimamizi ambao wenyewe wanaitaga on ground promotions na vitu vingine, uratibu na vitu kama hivyo. So na happy kuambia kwamba tumeshirikiana au tutashirikiana au tunashirikiana moja kwa moja na media partnership ETV pamoja na EFM, na ndio maana umeona viongozi hapa wa TVE pamoja na EFM, unaona mbele hapa, msije mkashangaa mkasema the party of Konde Gang. No, hapana. So ni partnership wetu ambao tutaenda kufanya tamasha kwa pamoja, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kutimia bila kuwa unashirikiana na media zote tofauti tofauti ambazo zipo hapa nchini na zinasupport entertainment na kukuza mziki wetu. So EFM na TVE ni kama partners, ni kama wasimamizi, lakini tulichukua tamasha ni la kwetu sote na tunaamini kwamba litafanikiwa kwa nguvu zetu sisi sote. So hilo ndo kubwa ambalo tumefanya, limetufanya tuwaite tuweze kufikisha taarifa kwa wananchi. Nitalizungumzia tamasha kiufupi kidogo kabla ya watu wengine hawajaendelea. Kwa nini Harmonize Carnival? Carnival ni kind of tamasha ambalo halijawahi kufanyika Tanzania au East Africa. Ni utofauti kidogo. Kunakuwa kukifanyika matamasha aina tofauti tofauti, lakini Carnival halijawahi kufanyika. Carnival ni kind of different vibe ambayo tamasha ambalo linaweza ikachukua 3 days. Yaani sio tu show ya kufanya siku moja tumemaliza, no. Itakuwa ni 3 days. Lakini pia bahati nzuri haijawahi kutokea tamasha likawa on air kwa miezi 4. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tamasha linaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11. So ukipiga mahesabu hapo unakuta kama miezi 4 ya promotion. Kwa hapo ninavyozungumza na kila anayetizama sasa hivi, it means kwamba ndo tayari tumesha announce, it means kwamba promotion ishaanza. Kwa unaona kuwa kuna muda mwingi sana wa tamasha kuonea. Lakini pia tamasha itakuja kufanyika siku 3 kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, tunataka kila msanii ambaye atakaye perform apate nafasi ya kuperform mpaka kiu yake mwishe. Lakini pia kila shabiki atakayehudhuria apate nafasi ya kujionea yale ambayo anawish kujionea mpaka kiu imwishe. Kwa hiyo tamasha litakuwa ni siku 3, mina asubuhi, mchana na jioni na usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku, ndani ya siku 3. Lakini pia nimepata inspiration ya kufanya hii tamasha kwa sababu wakati nafanya albamu yangu, last album yangu Afro East, wasanii wote ambao nimewashirikisha tulikubaliana kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa Afro East. So nina furaha kuwatangazia kwamba wasanii wote ambao umewasikia kwenye Afro East album nimeshirikiana nao, panapo majaliwa inshallah tutakuwa nao katika Harmonize Carnival tarehe 28 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. So wasanii wote ambao umewasikia kwenye album watakuwepo na wengine huenda hujawasikia watakuwepo pia. Lakini pia asilimia kubwa ya wasanii ambao nimeshirikiana nao ni wa nje. Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana nikiwapa priority sana wasanii wa nje kuliko kaka zangu, dada zangu walionikuza na kunilea hapa nyumbani. So natarajia list ya wasanii wengi sana wakubwa wa hapa nyumbani kuwepo katika hilo tamasha, kwa sababu we are not looking for money. Tunachojaribu kufanya ni kutengeneza entertainment power na kuhakikisha kuwa tunafikisha burudani iliyo sahihi kwa kila mtu inamfikia. So tutegemee kuona kuwa ni Tanzania Day, ni Entertainment Day, ni burudani day ya tarehe 28 mwezi wa 11. Lakini pia unaweza ukajiuliza kuwa siku 3 itakuwa inafanyika vipi? Tutajaribu kuinvolve kila aina ya entertainment ambayo iko hapa nyumbani. Tanzania kuna miziki mingi sana ambayo tunataka kujivunia na kuna entertainment nyingi sana ambazo tunatakiwa kujivunia na kuziempower na kuzipa nguvu zaidi. Kwa mfano DJs, mimi naamini hamna msanii bila DJs. Ma DJs wanafanya vitu vingi sana. Ma DJ ndo wanafanya entertainment inakuwa, ma DJ ndo wanaburudisha, alafu wasanii wanafuata. So ma DJ Tanzania kuna moja ama nyingine, kuna ile kuchukuliwa kama si DJ bana, lakini DJ ana play nafasi kubwa sana. So kutakuwa na party sessions of DJs ambao watakuwa na DJ muda na wakati tofauti tofauti, ambao tutajaribu kujitahidi tunapata best DJ wote Tanzania na Afrika kwa ujumla wanakuwepo kwa ajili ya Harmonize Carnival. Lakini pia kuna ngoma za asili ambao ndio utamaduni wetu sisi ambao tunajivunia, nao pia lazima kutakuwa na nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kuwaburudisha watu. Lakini pia kuna miziki yetu ya asili kama mnanda, miziki yetu kama singeli, kuna moja mwingine wanaitaga vigodoro. So it's going to be a carnival. Kama hujajua carnival ni nini, ingia Google hapo, andika carnival, Utapata hiyo theme na kind of event tunaenda kufanya. Itachukua siku 3 kama nilivyosema, lakini pia ni burudani itakuwa ni nyingi sana, entertainment tofauti tofauti. Mimi nadhani kwa sasa hivi niishie hapa, niwapishe wengine waendelee, alafu kama ikiwapendeza basi baadaye nitarudi kuelezea zaidi. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.